Tunazungumzia hii ni mechi ambayo matokeo yake ni matatu tu, kushinda, kufungwa au sare. Tofauti na mara ya mwisho timu hizi mbili zinakutana, matokeo ilikuwa ni ya aina moja tu.
Ukiutazama ni mchezo ambao una pressure kubwa sana kwa pande zote mbili, kwa sababu ni mechi ambayo inahusisha kwanza hisia za watu wengi sana waliopo nje ya uwanja. Unapozungumzia Simba na Yanga, hata ukicheza kuku, yani watu wa Yanga watashangilia kuku wao na watu wa Simba pia watashangilia kuku wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina hisia kubwa sana, lakini jambo kubwa zaidi pia kwenye huo mchezo ni matokeo ya timu zote mbili kwenye ligi kuu tangu msimu umeanza.
Sawa, tutazame matokeo ya timu zote mbili kwa kuanzia na wenyeji Yanga Princess.
Yanga Princess ukitazama mchezo wake wa kwanza dhidi ya Bunda Queens na wakatoka sare ya bao 1-1. Goli la Yanga Princess lilikuwa la kujifunga la Uzoamaka Igwe. Lakini mchezo uliofuata dhidi ya Lions ambao alicheza pale Mwanza, Yanga hakupata goli lolote wala pia hakuruhusu goli lolote. Lakini pia mchezo wa mwisho ambao alicheza nyumbani katika uwanja wa KMC Complex, wenyewe pia walitoka sare ya bao 1-1. Sasa hii inaleta presha kubwa sana kwa mwenyeji kwa sababu usajili uliofanyika, performance yao dhidi ya Simba kwa mchezo wa Ngao ya Jamii ulikuwa unaelezea vitu vingi sana kwamba pengine wanaweza kuwa na msimu mzuri na mwanzo pia wa kuipata Yanga Princess mpya inawezekana akawa sasa umewadia, lakini kitendo cha kuto kupata ushindi, pressure ni kubwa. Na mbaya zaidi, ukijaribu kuangalia pia katika hilo eneo utakuja kugundua madhaifu katika maeneo yao muhimu mawili. Eneo la kushambulia limekuwa halifungi, na eneo pia la ulinzi limekuwa na hiyo changamoto ya kuruhusu hayo magoli mawili.
Na eneo la ulinzi. Mechi tatu ameruhusu magoli mawili.
Magoli mawili. Lakini mbaya zaidi, wale ambao walitakiwa kufunga kwenye hizo mechi zao hawajafunga mpaka sasa.
Okay.
Hapa tunamzungumzia Harriet Odong ambaye watu wengi wamekuwa na shauku kumuona akifunga goli itakuwaje.
Ndio.
Lakini sio tu hivyo, wanajaribu kuangalia yule Adebisi ambaye anamfuata kwa nyuma yake, naye pia hajafunga. Kwenye ligi kuu wanajaribu kuangalia ni pressure kubwa sana kwa mshambuliaji wa aina yake kuto kupata goli. Lakini mbaya zaidi pia kwenye eneo la kujilinda, kama umeshindwa kuilinda safu yako linzi dhidi ya Bunda Queens, dhidi ya Mashujaa, vipi kuhusiana na safu ya ushambuliaji ya Simba ambao wachezaji wengi ambao wamekomaa akina Asha Malala, akina Gentrix Shikangwa? Kwa hiyo ni pressure ya aina yake kwa upande wa Yanga Princess.
Sawa, tutazame matokeo ya mechi tatu. Msimu ndo kwanza umeanza huu kwa upande wa wageni
Ya mchezo wa tatu. Simba Queens mchezo wa kwanza dhidi ya Mlandizi Queens, mechi ilichezwa kule Kigamboni, kwenye viwanja vya TFF, yes, wakashinda magoli 3, lakini mchezo wa pili ukawa ni dhidi ya Fountain Gate Princess, wakashinda magoli 3-1, maana yake wakaruhusu goli hapo.
TFF Center.
Mchezo wa mwisho ambao alicheza kule Iringa dhidi ya Siasia, wakaruhusu, amini, wakashinda magoli 4-1, maana yake na yes ni juzi.
Ni juzi tu hapa tena.
Maana yake ni kwamba Simba Queens wana safu bora ya kushambulia. Kwenye mechi tatu ambazo wamecheza ni magoli 10 tayari wamefunga, lakini safu yao ya ulinzi haijawagarantii wao kuondoka bila kuruhusu goli. Maana yake pia hapo changamoto ipo.
No clean sheet kwenye mechi moja tu ya mwanzoni.
Ya kuna clean sheet iko moja. Lakini ukiangalia wana watu ambao wanakupa garantii kwamba inawezekana kwenda kuruhusu goli.
Tunazungumzia msimamo wa ligi japokuwa mechi hizo ni tatu, lakini pia kuelekea mechi ya namna hii ina maana kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Tutakuja kuangazia, lakini hizi timu zimekutana tangu msimu 2018 2019 mpaka kufikia leo. Mashindano ni mengi, tuanzie na hayo.
Mara ya kwanza kabisa ndio haya tunayoona. Yaani msimu wa kwanza Yanga Princess 0, Simba Queens 7, Simba Queens 5, Yanga Princess 1. Ikaenda 3-1, 5-1, ikaenda bila bila. Pale kwenye bila bila ndio Yanga Princess ambayo ilionekana kuonesha mwanga. Ilikuwa ni inaongozwa na kina Aisha Masaka, ila ni Ela Wimana Ela mbele. Hiyo mechi ilichezwa kwenye viwanja vya Mo Arena kule.
Ndio, Bunju.
Ikawa bila bila. Iliyofuata wakapigwa tena Simba Queens. Lakini baada ya hapo, amini Simba walishinda magoli 3-0.
Simba walishinda iliyofuatilia.
Ya, baada ya hapo kilichokuwa kinafuata ni kwamba Yanga alikuwa na maintain angalau apate goli kwenye mechi ambazo anacheza, lakini kuruhusu ama kufunga kulikuwa kuko pale pale.
Ndio.
Nadhani ikaenda mpaka msimu ambao tunauzungumzia 22-23, ikazalisha 1-1, ikazalisha pia 1-1 kwenye mechi zote mbili.
Kuna ule msimu ambao Yanga alipata ushindi kwa mara ya kwanza.
Goli la Clara Luvanga ule nao pia ni miongoni mwa msimu ambao nasema ulikuwa ni msimu bora kwao ama msimu mzuri wa kufanya hayo mageuzi ambayo tunayazungumzia.
Clara Luvanga. Yes.
Nadhani ni kipindi ambacho nasema nguvu ya mchezaji mmoja ilitumika kwenda kuamua ule mchezo.
Matokeo.
Na tunazungumza kwenye mpira wa miguu kwamba kwenye mechi kama hizi za pressure kubwa kuna vitu viwili ama vitu vitatu. Mbinu ya mwalimu iende kaamue mchezo, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kama timu imezidiwa, lakini pia as a team mnafanya kitu gani.
Uwezo.
Hiyo mechi bila bila ni timu ndio iliamua mechi iende kwa hivyo, na nguvu ya mwalimu ambaye alikuwa wakati pia alikuwa inalema. Kwa hiyo ni wazi kwamba Simba Queens Takwimu zinambeba zaidi kushinda dhidi ya Yanga Princess.
Yanga Princess. Ukitazama katika misimu hiyo kuanzia 2018 mpaka leo, Yanga, idadi ya makocha waliopita Yanga Princess ni wachache ukilinganisha na hawa ambao wamepita Simba Queens.
Simba Queens amepita Mgosi, then ambaye yupo kama kocha msaidizi, akaja Sebastian Nkoma, akaja Charles Sababu akapita Charles Lukula, nani?
Ambaye yupo kama kocha msaidizi. Mkoma amepita, Hababu Mgunda amepita, Mgunda, Charles.
Yani kabla Mgunda alikuja kwanza Charles Lukula, then amekuja Mgunda, na sasa hivi huyu Yusuf Basigi, makocha sita hao. Kwa Yanga Princess Edna Lema, baada ya hapo akaja
Ambaye ametoka jina lime
jina kidogo limekimbia, lakini nadhani Halbono Charles kama nakumbuka vizuri, lakini pia mwalimu ambaye alipita Simba Queens Nkoma alikatiza hapo kwenye hiyo njia, na sasa pia Edna Lema karejea.
Yes, Charles. Sebastian. Yes. Sawa, tutazame vinara kwa kukamilisha.
Vinara wa kufunga magoli ni Mwanahamisi Omari Shurua ambaye ana magoli 10 mpaka tunavyozungumza. Uzuri pia bado yupo kwenye kikosi cha Simba Queens, lakini sio mchezaji tegemeo. Amini amekuwa aanzi.
Yes, hayuko kwenye ile first 11 ya yeah.
Aanzi Opa Clement saizi yuko zake China huko anaendelea kupambana. Joel Bukuru
Mara mwisho tulimuona kwenye timu ya nyumbani kwao wakati wa michuano ya
ilikuwa hivyo, lakini Joel taarifa zinaelezwa kwamba kwenye ile timu ambayo inasemekana kama ni timu mpya ndio yuko huko, maana yake alikuwa Fountain Gate msimu uliopita. Gentrix bado yupo Simba Queens, amekuwa na mwendelezo mzuri, amefunga magoli 3 ama kama sio 4 kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi. Amina Ramadhani bado yupo anapambana, lakini si kwenye timu zote mbili. Neema Paul yupo kwenye kikosi cha Yanga Princess na alifunga kwenye aidha Ngao ya Jamii ama ligi kuu msimu uliopita dhidi ya Simba alifunga.
Uliopita. Asha Sherida wapo bado.
Yes, Shelda yupo lakini hapati nafasi ya kuanza.
Yes.
Jafari amekuwa anaanza mara kwa mara. Wogu hayupo, Clara Luvanga pia hayupo. Kwa hapa kuwatazama kama watapata nafasi. Shelda Boniface, Neema Paul, Asha Jafari, Gentrix Shikangwa na Mwanahamisi Omari.
Asha Jafari, Mwanahamisi, Mwanahamisi. Sawa, tukushukuru sana Salama.
Asante sana.
Asante. Bila shaka watu wamenufaika na kufaidika na kile ambacho kimechambulika. Ni dhahiri hivyo.
Tukutane kesho KMC Complex.
KMC. Haya, asante.